Hebu tusalimiane kwa mkono, tusalimiane kwa mkono. Hamjambo Wanakamkunji, hamjambo wa Nairobi, hamjambo Wakenya, hamjambo vijana oye, wakina mama oye, wazee wenzangu oye. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mwenyezi Mungu na pia makaribisho na mapokezi ambayo tumeyapata hapa, mapokezi mazuri, makaribisho mazuri. Pili, nataka kusema kwamba mimi nimefurahi kujiunga na chama cha DCP kwa sababu DCP ni chama ambacho inataka uzuri, ni chama ambacho kama mema ya Wakenya, mabadiliko halisi. Na Wakenya wameumia, hali ya maisha imekuwa ngumu, kupata chakula imekuwa ngumu, uchumi imekwenda chini, ufisadi na upendano umezidi. Wakenya wamefinywa sana mambo ya kodi, vijana hawana kazi. Wakenya Wanakamkunji wananiambia wamechoka, hawezi kubebana na mzigo huu wa ufisadi na siasa mbovu. Tunataka maisha bora, tunataka siasa bora. Na mimi nataka kusema kwamba kiongozi wa chama hiki ni kiongozi mzalendo. Rigathi Gachagua ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi anayopenda watu wake na nchi yake. Na uzalendo ndio inaleta hiyo jambo la kuwafanyia kazi wananchi. Kwa hivyo anawaambia tuko hapa ndani ndani, safari yetu imeanza na tutakwenda mpaka tutakaposhinda katika uchaguzi na kuunda serikali mpya. Jambo jingine ambalo nataka kusema hapa ni kwamba Kenya ni nchi moja, watu moja. Ni bora tuwe na undugu, mashikamano, tupendane na tukae pamoja. Kenya moja. Kwa hivyo hao watu wanaozungumzia fitina, chuki ya kikabila, kutukana, tukubali. Mimi nalaani watu hao, sikubali kama kiongozi kwamba tutumie hakuna tofauti, hakuna fitina. Dana, na ukiangalia huko kwetu Kamkunji, nyumba ya pili, nyumba ya tatu katika Eastleigh ya wa ndugu zetu wa Kikuyu. Tuko malivu hapa katika nchi yetu, hatutaki vita. Na siku hizi hata watu wanaoana sio barabara zao ni ili wao pia wapate maendeleo. Tuko DCP, tunamuunga mkono kiongozi Gachagua. Hiyo tumekubaliana na tutasafiri naye pamoja. Kwa hivyo hebu nionyesheni kwa mkono wale ambao tuko pamoja nao, tutasafiri pamoja nao na tutafanya kampeni zetu bila chuki, bila fitina, bila kupigana na watu.
Na tunalaani wale wanaoleta wakora kupiga watu wakati wa uchaguzi. Sisi ni nchi ya demokrasia. Tuna haki ya uhuru wa kuwa na chama chochote, kupigia chama chochote, mtu yoyote tunamtaka kwa uhuru, ama sivyo? Kwa hivyo tunakwenda wapi? Tunakwenda DCP. Tunakaa na DCP. Tutapiga uchaguzi pamoja na upinzani. Na serikali ya sasa ni term ngapi? Sijasikia. Ni term ngapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana na karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Na mimi naona kwa timu yetu tumepata striker mzuri sana. Nitakupeleka huko Nyandarua uende ukasema one term wewe Yusuf. Mimi sitakuwa nasema peke yangu. Kama umeingia kazi ni kusema one term. So ni ujipange sawa sawa. Na uko unabeba watu ya kuja Kamukunji, si ndio? Akikuja huko anasema one term. Mimi naonekana niko sawa sawa. Nataka nimkaribishe Chairman of Eminent Persons of the Party, Mheshimiwa Maina Kamanda, aje aseme moja ili tukaribishe viongozi wengine. Karibu sana Mheshimiwa Maina Kamanda.